Kwetu.
Ule msimu wa Wasafi Festival bado unaendelea kukupa burudani, maana haya ni mapinduzi ya burudani. Kama ambavyo awali nilikuambia, tupo Morogoro, mkoa uliobarikiwa vitu vingi vizuri, ikiwemo utalii wa ndani kutokana na vivutio mbalimbali vya utalii, lakini haswa milima ya Uluguru ambayo inapatikana huku. Watu wake ni watulivu, ni mkoa ambao umechangamka na una neema nyingi sana. Mimi naitwa Fatma Abdallah na hii ni Kwetu ya Wasafi TV. Nakwambia karibu sana uweze kujua vitu vingi vizuri na vitamu ambavyo mimi nimekuandalia kwa siku ya leo.
Kwetu.
Na kama ilivyo ada na kawaida, tuna vitu vingi vizuri na vitamu ambavyo sisi tunakuandalia wewe. Tuna ngendembwe, tuna mbeleko, lakini pia tuna kungwi. Mambo mazuri matamu yanapatikana hapa. Lakini ule wasaa wa mbeleko kuweza kujua vitu gani ambavyo vimejiri, ni nani ambaye tumeweza kumbeba kwenye mbeleko yetu kwa siku ya leo. Usisahau kwamba tupo kwenye msimu wa Wasafi Festival na tupo mji kasoro bahari kwa siku ya leo, naizungumzia Morogoro. Karibu kwenye mbeleko.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mtazamaji, ule wasaa wa mbeleko ni huu hapa, wakati mbashara kabisa wa kuweza kujua Fatma kwa siku ya leo nimekuandalia kitu gani. Kama ilivyo ada na kawaida, tunakuwa tunawabeba wananchi mbalimbali wenye sababu mbalimbali ambao wanatufanya sisi tuweze kuwabeba kwenye mbeleko. Na kwa siku ya leo kutoka Morogoro mjini niko na kaka Joseph Crescent. Ana mambo mengi ambayo ametufanya sisi tuweze kumbeba kwenye mbeleko yetu ya siku ya leo.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mimi naitwa Joseph Christian Skoba, mzaliwa wa Morogoro, nimekulia Morogoro, mzaliwa wa Morogoro. Nilikuwa nafanya kazi katika kampuni ya Alliance Stancom. Baada ya Stancom mwaka 2000 kufungwa, nikaingia kampuni ya Alliance One mpaka 2010 nilipopata matatizo ya kuumia, kuvunjika uti wa mgongo, ndio nikasimama kufanya kazi.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Na mtazamaji, huyo ni kaka Joseph ambaye tunazungumza naye kwenye mbeleko ya siku ya leo, na bado tuna mengi ambayo tunaendelea kuyafahamu kutoka kwake.
Mwaka 2010 nilikuwa niko likizo kazini, nikaenda Dar es Salaam kupumzika kwa mdogo wangu. Bahati mbaya nikateleza kwenye ngazi za ghorofa, nikavunjika, nikadondokea uti wa mgongo ukavunjika. Nikaenda hospitali kutibiwa, nikaa kama miezi mitatu hivi, nikarudi Morogoro 2010. 2011, 2012 wakati nimeshaanza kuimprove kidogo, kurudi vizuri, nikavunjika mguu wa kulia kwenye paja. Nikarudi, nikaenda hospitali Kibaha, wakaniweka chuma, ukaunga. 2013 nikaenda kutoa kile chuma. Mwishoni wa 2013 nikavunjika paja la mkono wa mguu wa kushoto. Nikarudi tena Kibaha kuweka chuma mguu wa kushoto. Toka 2013 mwishoni ingia 2014. Mpaka leo hii sijaenda kutoa chuma kwa sababu gharama zimekuwa kubwa, na mimi kwa sababu kazi nimesimama tena sina uwezo wote wa kwenda kutoa chuma hiki. Kwa hiyo toka kipindi hicho ndio mpaka sasa hivi nipo tu nyumbani.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mtazamaji, huyo ni Joseph, tumeweza kufahamu mengi sana kutoka kwake, na hayo ni machache kati ya yale mengi aliyonayo. Tumpe wasaa ya kuweza kuyatambua mengi zaidi kwa siku ya leo. Mtazamaji anayo hamu ya kutaka kujua kabla ya wewe kuweza kupata matatizo ya kwa ajali, hatimaye umeweza kupoteza miguu yako, maisha yalikuwaje? Lakini mara baada ya kupata matatizo pia kuna mabadiliko yoyote ambayo yalikuja katika maisha yako?
Nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa niko vizuri tu na nilikuwa nafanya kazi katika kampuni kama Leaf and Sales. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda tunanunua tumbaku Tabora mikoani huko, Urambo wapi, tunarudi kiwandani tunakausha, tunauza. Maisha yalikuwa yanaenda vizuri, tulikuwa nimepanga nyumba, nilikuwa naishi na watoto zangu. Lakini baada ya kupata matatizo maisha yamebadilika tena, imebidi nirudi nyumbani kwa mama yangu ili wanisaidie kwa sababu nilikuwa sijaoa bado. Kwa hiyo sasa hivi niko naye nyumbani tu hapa.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mara baada ya kurudi nyumbani kutokana na matatizo ambayo uliweza kukutana nayo, Kuna sapoti yoyote ambayo unaipata kutoka kwa ndugu? Maana awali uliniambia kwamba unategemea msaada ili maisha yaweze kuendelea.
Msaada ndio napata hivyo kidogo kidogo, mradi tu siku zinakwenda, lakini sio ule msaada ambao nilikuwa nahitaji mimi labda kwenda kusaidiwa kwenda kutoa chuma au kwenda kutibiwa India wapi. Kwa kusema kweli ndugu zangu uwezo huo hawana. Wangekuwa nao uwezo huo sasa hivi wangeshanitibia na ningesharudi katika hali yangu ya kawaida. Lakini kwa sababu uwezo huo hawana, ila misaada midogo midogo napata, dawa kidogo siku mbili tatu za kunywa na za kujisaidia napata, haina tatizo lolote. Kunisaidia hata niende nikatibiwe hata India kokote kule ili na mimi nirudi katika hali yangu ya kawaida. Sababu wakati nafanya kazi nilikuwa najiweza mwenyewe, nafanya mambo yangu, mshahara nilikuwa napata na nafanya mpango yangu ya maisha kama kawaida.
Wakati tunazungumza, Joseph, ulinigusia kwamba kuna jambo ambalo linautesa na kuumiza moyo wako. Si vibaya tukaweza kulitambua kwa pamoja. Ni jambo gani hasa ambalo linakuumiza kiasi ya kwamba ukikaa hivi unasema nakosa amani ya maisha, nakosa raha ya maisha?
Mimi bwana, kitu ambacho kinaniuma, mwaka 2016 tarehe 22 mwezi wa 10 babangu alifariki. Sasa toka babangu amefariki, yule mamangu ambaye alikuwa anaishi na mzee, mamangu wa kambo, kifupi kabla baba hajafariki alishaniambia kwamba huyu mama hakupendi, ishi naye vizuri. Alishaniambia hilo kwamba huyu mama hakupendi, lakini ishi naye kwa staili ambayo unaijua wewe. Kwa hiyo hilo swala nimekuja kuliprove sasa hivi, kwa sababu yule mama ananichukia mpaka mwenyewe naona kabisa live, na mpaka familia yote inafahamu kwamba yeye hanipendi, mamangu wa kambo. Tumefanya kikao cha familia, ametoa wasia, anasema kwamba marehemu ameondoka, amekufa, ameacha wasia kwamba yeye ndio msimamizi wa mirathi na walisi watakuwa watoto zake. Yeye mama wakati anachukuliwa na mzee alikutwa na mtoto wa kike mkubwa anaitwa Rehema. Sio baba yetu mmoja na babangu mimi. Yeye mama alizaa naye watoto wawili, Jacqueline na Josephine. Josephine amefariki, ameacha mtoto anaitwa Nora. Kwa hiyo yule mama ameandika kwenye ule wasia kwamba marehemu amekufa, ameacha watoto wa kike watatu. Amemwandika wa kwake yeye Rehema, akamwandika huyo Jacqueline, akamwandika na mjukuu wake Nora, ambao ndio amesema ni watoto wa marehemu.
Wewe ulikuwa ni mtoto wa ngapi kwa marehemu baba yako?
Kwa marehemu babangu mimi ndio mtoto wake wa kwanza, japokuwa mamangu mwingine, lakini mimi ndio mtoto wake wa kwanza. Kwa mamangu naye ni mtoto wa kwanza ndio mimi. Na familia yote inanitambua na watu wote wanajua. Isitoshe mimi mwenyewe na huyo mama alishanilea, nimekaa kwake Buguruni, nimekaa nilipomaliza shule hapa darasa 7 nimekaa kwake kule Buguruni kwa niaba ya kwenda kutafutiwa shule niendelee kusoma, lakini nimesoma kwa shida sana mpaka nilikuwa napiga debe kwenye daladala ili nipate nauli ya kwenda shuleni. Kwa baada ya baba kurudi Morogoro ikabidi nishindwe kuendelea shule, ikabidi nirudi Morogoro ndo nikaanza kufanya kazi za tumbaku.
Hapa mara baada ya baba kufariki, umesema kwamba kuna mapito magumu sana uliyopitia kiasi ya kwamba mpaka leo hii swala la mirathi bado halijasimama katika mustakabali mzuri. Ilikuwaje?
Ndio hapo sasa yule mama ameenda kufungua kwanza mirathi bila kutoa taarifa. Ameenda kufungua mbali na mji Kingolwira huko, kati mimi nakaa hapa mjini Masika na mahakama iko jirani hapo. Alafu ameenda kuwaita wadogo zangu watoto zake kutoka Dar es Salaam, wamekuja kuwapa mbele ya mahakama kwamba wale ndio watoto ila halali wa marehemu ndio ambao wapate urithi. Mimi niko hapa Masika, hajanipeleka bado. Wasamaria wema ndio wakaja wakaniambia bwana, mama yako kule amewaita nani wadogo zako mahakamani, wamekuja kuwapa kwamba wale ndio watoto wa marehemu. Sasa mimi nikaenda kupinga nani hiyo mirathi. Baada ya kupinga, hakimu akamuuliza yule mama kwamba mama, unamfahamu huyo? Akamwambia namfahamu. Nani? Ni mtoto wa marehemu mume wangu. Kama sasa kama mtoto wa marehemu mume wako, mbona tarehe ngapi? Tarehe 7 tulikuwa hapa, mbona hujasema kama mtoto wa marehemu yuko hapa? Sema huyu ana tatizo, tutamfikiria. Mbona utamfikiria vipi wakati ndo mtoto wa kwanza wa marehemu? Basi kesi ikaendelea mahakama ya kwanza, nikashinda. Nikaambiwa mama yule kwamba huu wasia wako batili na huyu mtoto ndugu wa marehemu walikuja kutoa ushahidi kama sita hivi, wajomba zake, dada zake na baba na mama yake mdogo baba alikuja kutoa ushahidi kwamba bwana ananitambua Na huyo Rehema wanamtambua kama ni mtoto wa kufikia wa mzee. Na sisi tulizaliwa watatu, mimi wa kwanza, wa pili Josephine, wa tatu Jacqueline. Josephine amefariki, ameacha mtoto anaitwa Nora. Kwa hiyo Nora ni mjukuu na wote wametoa ushahidi hivyo hivyo wote. Ndio hakimu akatoa maamuzi akasema kwamba hapa mama utagawa urithi kwa watoto wawili, Josephine na Jacqueline. Joseph na Jacqueline na wewe mwenyewe. Basi wakamwambia kajaze fomu namba 5 ugawe mirathi. Akakata tamaa, akakata rufaa. Tukaenda mahakama ya wilaya. Mahakama ya wilaya kesi ikaenda, hakimu wa mahakama ya wilaya naye akatoa maamuzi yale yale kama yaliyotolewa mahakama ya mwanzo. Akasema kwamba wasia huu ni batili na huyu Joseph amegundulika kwamba ni mtoto wa halali wa marehemu. Kwa hiyo mama, ili kesi inairudisha mahakama ya mwanzo ikarekebishwe kipengele kimoja cha lifestyle ya marehemu, alikuwa anaishi maisha aina gani. Baada ya kubadilisha hicho kipengele, hukumu ifuatwe ile ile ya mahakama ya mwanzo ilivyotolewa, iko sahihi.
Wakati kesi ikiwa inaendelea katika mahakama zote hizi tatu, mlijitahidi kukaa kifamilia kuweza kulitatua hili swala, ama mpaka leo mustakabali mzima umesimama katika mlengo gani?
Kwa kifamilia mimi na yule mama au na ndugu zangu mimi.
Baina ya kwako wewe, ndugu zako na upande wa yule mwanamke ambaye ni mama yako wa kambo.
Yule mamangu wa kambo na watoto zake wameshajitenga tayari, kwa sababu watoto wale ni wadogo zangu, mimi nilikuwa napendana nao sana. Lakini baada ya huyu mama kuanza kufanya hivi vitu, nao wamekata line, hata simu hawanipigii wala waniulizii hali yangu naendeleaje. Kwa hiyo ina maana wote lao moja, wala wadogo zangu na yule mama. Sasa muda hata kuongea nao sijapata muda kuongea nao, kwa sababu nishaonesha wote la kwao moja.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Tukizungumzia kesi mara baada ya kuweza kurudishwa katika mahakama ya kwanza kabisa, mlolongo mzima mpaka kufika hapa ambapo mimi nazungumza na wewe ukoje?
Kesi ilivyorudishwa mahakama ya mwanzo, tukakaa kama baada ya mwezi hivi, mimi nikaenda kuulizia bwana inaendeleaje, ndo wakatuita tukarekebisha hicho kipengele, akapewa sasa, kwa sababu ameambiwa kwamba hukumu ifuatwe ile ile ya mahakama ya mwanzo, akakata rufaa tena, tukapelekwa mahakama ya mkoa. Mara ya kwanza alivyokata rufaa, amekata rufaa kwa vitu viwili. Akasema kwamba hana imani kama mimi ni mtoto wa marehemu. La pili anasema mahakama anaiomba ifuatilie ule wasia ni halali, wakati ule wasia mahakama ya mwanzo ilisema batili. Tulipofika mahakama ya wilaya, wakili wake amesema kwamba hili la kusema huyu sio mtoto halali wa marehemu litatuangusha, kwa sababu mashahidi hao wote, mashahidi na wewe mwenyewe shahidi umesema kwamba huyu ni mtoto wa marehemu. Tulitoa ili tuache la wasia. Wakalacha wasia. La wasia nao likakataliwa mahakama ya wilaya. Tulivyorudi huku mahakama ya mwanzo tena, yule wa hakimu akasema kweli wasia uwe batili, we mama fuatilia, nenda kajaze fomu namba 5 ugawe mirathi kwa watoto wawili tu na wewe mwenyewe. Akakata rufaa tena, tukaenda mahakama ya mkoa. Mahakama ya mkoa tarehe 2 mwezi wa 11 imetoka hukumu na hakimu mwingine mara ya tatu hiyo. Huyo hakimu sasa ndio ametuletea mpya. Amesema kwamba mahakama ya mwanzo haikuwa na mamlaka ya kuhukumu kesi ile kwa sababu amegundulika mama ni Mkristu na marehemu ameacha wasia. Wakati ule wasia yule mama, hukumu ya kwanza ilivyotoka alikuwa hajaleta cheti cha ndoa. Cheti cha ndoa ameleta hukumu ya pili ilivyotolewa ndo akaleta cheti cha ndoa. Kwa hiyo sasa hata hakimu asingeweza kuhukumu kwamba Mkristo au Muislamu, na anachong'ang'ania yeye kwamba kwa sababu ameoana Kikristo, kwa hiyo watoto waliokuwa kwenye ndoa ndo ambao wanapata urithi. Lakini watoto wale hawajazaa kwenye nani, kwenye ndoa. Watoto mmoja wa Josephine amezaliwa mwaka 76. Jacqueline amezaliwa 82 na ndoa amefunga kama miaka 10 tu iliyopita hii. Kama mwaka kama 2008 2009 ndo amefunga ndoa. Ina maana wote wamezaliwa wamezaliwa kabla ndoa imefungwa sasa hivi, watoto walizaliwa kabla.
Unadhani haya yote yanatokea ni kutokana tu na kwamba enzi za uhai wa baba yako haukuwa na ukaribu naye kiasi ya kwamba mpaka sasa hali imekuwa ni mtafaruku baina yako na familia ya mama ambaye alimuoa baba yako?
Babangu mimi nilikuwa naye karibu sana, alikuwa rafiki yangu, ni swaiba wangu. Nilikuwa nakunywa naye kwenye mabaa kote, tukawa tunakwenda tunakunywa. Tatizo yule mama na roho mbaya. Yaani tatizo roho yake mbaya tu yule mama. Yaani yule mama alikuwa hapendi kuona mimi na mzee niko naye karibu.
Kwa sababu ya roho mbaya yake. Mpaka ndugu zake wote wanamtambua kama ana roho mbaya. Yaani ana roho mbaya kupitiliza, ana roho mbaya kuliko hata shetani hafai. Yaani ana roho mbaya sana.
Haya yote yanatokea ni kutokana na mali ambazo aliziacha marehemu baba yako. Kwanza mtazamaji anataka kufahamu ni mali gani haswa ambazo zimeachwa kiasi ya kwamba zimezua mzozo na mtafaruku kwenye familia kiasi ya kwamba maelewano yamepotea, na ni mali gani ambazo ulikuwa unatamani uzimiliki la kutokana tu na sababu ambazo zimejitokeza imekuwa ni ngumu wewe kuweza kumiliki vile vitu.
Kuna mali nyingi basi, mali zenyewe sio nyingi. Kwa sababu nyumba zenyewe ziko tatu, viwanja vitatu na mashamba matatu. Basi. Sasa mimi nilikuwa yeye alikuwa anafikiri labda mimi nahitaji vyote hivi. Mimi sihitaji vyote hivi. Nilikuwa nahitaji anipe tu hata kajumba kamoja mimi kanisaidia katika maisha yangu kutokana na hali yangu. Alafu mwenyewe alivyokuwa ana roho mbaya, yani anionea hata huruma jinsi nilivyo hivi hali yangu. Atakuwa kama utafikiri hajazaa mtoto. Wakati kina mama wanakuwa na uchungu na watoto, lakini yeye hata uchungu hana. Yeye mwanamke wa aina gani mimi hata sielewi.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Ni vitu vingi sana ambavyo tumevizungumza kwa pamoja na vimeweza kutokea na vimeweza kuyabadilisha maisha yako kwa namna moja ama nyingine. Unatamani mtazamaji aweze kufahamu kitu gani ama kipi ambacho unasema nikikipata hichi kinaweza kikanitoa hapa nilipo kikaweza kunisogeza mbele kimaisha?
Mimi bwana, kutokana na hizi kesi kwa sababu kitu kwanza ngoja nirudi nyuma. Yule mama unajua ananizalilisha sana kunipeleka mahakamani kila siku. Kwa sababu ukifika mahakamani ukinyanyuliwa kwenye kiti watu wote wanakushangaa wewe unashuka. Ile kwanza kama kumnizalilisha tu. Yeye roho yake anasikia raha kabisa. Sasa ile kitu mimi inaniuma sana. Sasa na gharama za usafiri kila siku kwenda hospitali, nani kwenda mahakamani kurudi. Taxi kwenda taxi kurudi. Gharama zinakuwa nyingi sana na hivi kila kikata rufaa, na mimi sasa hivi sina uwezo wowote. Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano wa kupata mwanasheria serikalini, kama kuna kiongozi yote ambaye ana uwezo wa kunitafutia mwanasheria yoyote anisaidie ili na mimi nipate haki yangu angalau.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mimi nilikuwa naomba msaada nipate mwanasheria yoyote ambaye aisimamie kesi yangu, kwa sababu vielelezo vyote ninazo. Nakala za hukumu zote zipo hapa, nakala ya hukumu ya kwanza mahakama ya kwanza, nakala ya hukumu ya mahakama ya wilaya, nakala ya hukumu ya juzi ya tarehe 11 ya mkoa, zote zipo hapa na vielelezo vyote ninavyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama atapatikana mwanasheria yote aje anisaidie.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Hizo nakala zote ninazo hapa na ule wosia ambao ameacha ameutoa yule mama ambao alioutoa kwenye kikao cha familia, ambao ulikuwa hauna mihuri, una sahihi tu ya wakili, na wasia ambao baadaye baada ya sisi kulalamika kwenda mahakamani baada ya mwezi mmoja ndio yule yule wakili akaja akaleta wasia ambao umewekwa mihuri na saini, ambao wanasemekana kwamba wao ndio wanasema kwamba ndio original. Kwa hiyo nyaraka zote ninazo hapa, kama atapatikana mwanasheria yote aje kunisaidia, kwa sababu mimi sina uwezo wa kutoa hela. Kwa hiyo naomba msaada wenu, nyaraka zote ninazo hapa. Hicho ndo kilio changu.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Na mimi kwa sababu kama kitu hutaki kufanya kitu kibaya, kufa sio kitu cha ajabu, kufungua mirathi sio kitu cha ajabu. Nafikiri utafahamisha ndugu jamani, mimi siku fulani nakwenda mahakamani kufungua mirathi. Na tena mtakuwa mmeshamaliza nyumbani. Kule mnakwenda kama tu kuthibitisha tu. Kwa sababu kitu kama nguo hamwezi kufungulia mirathi, mtazigawa tu nyumbani. Lakini kitu kama nyumba au gari, of course lazima ukafungue mirathi ili kusudi ibadilishwe jina itoke kwa huyu enda kwa huyu.
Na mara baada ya kufungua mirathi upande wa mke mwenzio tuseme, ulisimama vipi kama mama kuhakikisha mtoto wako anapata haki yake?
Kwa kweli mimi kusimama kwangu ndiko huko nimepita naulizia kwenye mahakama kama vile mwenda azimu mpaka nikaja kupata kwamba amefungua mahakama ya Kingolwira. Haikutolewa kwenye gazeti, haikutangazwa kwenye gazeti ya serikali wala gazeti la kawaida. Kwa hiyo mimi kwa sababu ya ule wenyeji nilikwenda mahakama ya Mazimbu, nikaenda mahakama ya Nunge, nikaenda Kingolwira, ndio nikaambiwa imefunguliwa hapa. Lucky enough, si kwamba mimi nimekwenda, wao ilikuwa wanaitwa kwenye tarehe 10. Kwa hiyo mimi nikaenda kwenye mahakama ya wilaya kujielezea, natembea na picha ya mwanangu ezipu nakwenda kuomba msaada, kwa sababu kutokana na hali yake lazima nichukue gari. Mimi gari sina wala baisikeli sina. Kwa hiyo nilikwenda kwa hakimu wa wilaya. Baada ya kuulizia ndo nikaelekezwa hivyo, nikaenda nikajielezea.
Akanielewa, akapiga simu mahakama ya mwanzo hiyo ya Kingolwira kwamba kuna kesi namba fulani fulani, kuna mama atakuja, naomba muelekeze hiyo kesi ikoje. Nikamchukua mwanangu nikaenda naye.
Na mara baada ya kuweza kuzunguka kwenye mahakama zote hizi tatu kuhakikisha kwamba unaipata haki ya mtoto wako, maamuzi ya mwisho yametokaje, ama mpaka sasa hivi hukumu imetolewa vipi?
Hukumu ya kwanza ilikuwa kwamba mahakama imejiridhisha kwamba Joseph ni mtoto wa marehemu ambaye ndio mtoto wa kwanza, na kwamba kuna Jacqueline ni mtoto wa marehemu, kwa hiyo ana haki ya kugawiwa Joseph na Jacqueline na yeye mwenyewe mama. Na vile vile mama yeye kuwa msimamizi wa mirathi, mahakama haikuwa na shida yoyote na yeye kwa sababu ni mke wa marehemu. Na hata ndugu wa marehemu walikuja, hawana shida naye kwa sababu kweli ni mke wa marehemu. Hata mimi mwenyewe nakubali yeye ni mke wa marehemu. Kwa hiyo akisimamia mirathi sioni kama kuna tatizo. Lakini hakuridhika, akakata rufaa mahakama ya wilaya. Mahakama ya wilaya tukaenda. Sasa mahakama ya wilaya kwangu ikawa tabu, ikabidi lazima niweke mwanasheria. Nimejipinda, nimeshona usiku na mchana nilipe hela kwa mwanasheria na rafiki zangu, ndugu zangu kunichangia changia. Kwa sababu kwanza ile mahakama ilivyo ina ngazi, Jose hata kumuingiza haiwezekani. Mwenyewe mwenye kuhusika na kesi inabidi akae nje. Kwa hiyo kama mwanasheria ikazungumzwa, ikaonekana kwamba mahakama ya mwanzo haina makosa, iko sahihi kwamba Jose ni mtoto wa marehemu na kwamba anastahili kupata haki kama mdogo wake. Ila tu hakimu alisema kuna kipengele fulani naomba nirudishe faili mahakama ya mwanzo kikafafanuliwe tu. Likapelekwa kufafanuliwa, hakimu alifafanua, akatoa hukumu yake kwamba Jose ni mtoto wa marehemu, apewe haki. Kakata rufaa tena, tumekwenda tena mahakama ya wilaya hiyo hiyo, lakini kwa hakimu mwingine ambayo ndio hivi majuzi imeisha. Huyo hakimu anasema kwamba hii kesi ilikuwa haistahili kusikilizwa na mahakama ya mwanzo kwa sababu alikuwa mke wa ndoa. Hakuna aliyemkanusha kwamba alikuwa mke wa ndoa. Hii yote tunajua. Labda mimi sasa ninajiuliza, kwa mfano mimi nimezaa na mtu ambaye hatukuwa tumepanga kuoana, baadaye yeye ameenda kuoa na mimi nimeolewa kwingine. It means mtoto niliyemzaa mimi atakuwa hana baba au atabadilika, nitamuita bini fulani wakati baba yake ni fulani. Ina maana mtoto aliyezaliwa kabla huyu bwana hajaoa atakuwa sio mtoto, atakuwa ni mnyama. Yaani mimi nilikuwa naomba serikali, hebu hii kitu wakae waiangalie, kwa sababu kuna wamama wenzetu ambao wazazi kama sisi lakini hawana uchungu, yani hata ule ubinadamu hakuna. Kwa sababu huyu mwenzangu, na bahati mbaya majina yetu yanafanana wote kina Mwajuma. Kinachonishangaza huyu mwanangu ameishi naye, alikuwa anatumikishwa huyu, utasema ni mtoto wa kike, lakini alifanya hizo shughuli. Ni mtoto ambaye alikuwa kwake ameishi naye na anamjua wakati yuko mzima, wakati ana kazi yake huyu mtoto na baba yake na yeye wanatoka outing. Mimi mwanangu hajanitoa outing hata siku moja, lakini alikuwa anamtoa mama na yule baba. Mimi nilikuwa naona it's okay, yule ni baba yake na yule ni mama yake. Na wadogo zake walikuwa wanapendana, utasema ni mtu na girlfriend zake. Mpaka watu mjini walikuwa wanashangaa, wanaojua hapana ni wadogo zake. Lakini huyu mama mwanangu baada ya kuumia, yani mwanangu amekuwa mbwa sio mtu. Kwa hiyo hakumbuki hata wema hata kidogo wa mwanangu, kusema alinifanyia hiki huyu mtoto, ngoja na mimi nifanye hivi. Kwa kweli jamani, naomba serikali, Mama Samia, kama upo na wewe ni mwanamke una uchungu, unajua uzazi ulivyo. Wanawake wenzetu jamani, wapo wenye roho ngumu, tena roho mbaya na ni ngumu. Kwa sababu kilema wa kawaida akipita naomba, yani mtu unasikia uchungu inakutacha. Unatamia unampa. Sembuse mtu ambaye amelemaa na wewe unamjua amelemaa wakati yuko mkubwa. Mimi sielewi ni watu wa aina gani, sielewi. Mheshimiwa Magufuli, kama unanisikia, watu wanakuwa wako juu ya sheria, hawataki kuwa chini ya sheria, na hata ubinadamu hawana. Watu wametoka kwenye ubinadamu wanaenda kwenye unyama. Jamani, naomba tu mnisaidie. Kweli sikatai ugali ninakula, lakini huyu Jose ana mahitaji mazito sana ambayo siwezi kuyasema.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mtazamaji, huyo ni Bi Mwajuma kutoka Masika, mkoa huu wa Morogoro. Tumeweza kuyafahamu mengi sana alionayo mwanamama huyu na magumu ambayo ameyapitia kutokana tu na hali halisi alionayo mtoto wake. Lakini bado Bi Mwajuma anayo mengi ya kutuambia pia.
Na nikisema hivi kwamba Mama Samia kama ananisikia, Mheshimiwa Magufuli kama ananisikia, sijawadharau wakuu wa mkoa wangu, mkuu wa mkoa, mbunge wetu, mkuu wa wilaya, tena ni mwanamke mwenzangu. Ni kwamba tunashindwa hizo ofisi, mtu mpaka upige hodi, mpaka uambiwe karibu, inachukua muda, ndio maana tunavunjika nguvu, unabakia kwa nyumbani unasononeka. Mpaka imetokea hii leo, imekuwa kama bahati. Nilikuwa naomba jamani msaada. Kwa kweli msaada ninaomba, huyu mwanangu hapa alipo, Kuna vitu vinavyohitajika kila siku ambavyo ni vya siri. Mtu wa hospitalini anajua, nesi anajua. Mtu ambaye kuna ndugu yake kaumia uti wa mgongo anajua vitu gani ambavyo vinatakikana kila siku. Mimi nafikia siku nakosa amani. Vivyo nilikuwa naomba kama itawezekana, silazimishi jamani, naomba tu kwa sababu nimeshahudumia tangu 2010 mpaka leo. Kwa kuwa ni mzazi, siwezi kumwacha mwanangu wala kumtupa. Jamani, mimi naomba, siwezi. Inafikia hatua jamani, nakwenda mahakamani, naenda kuomba madereva taxi wanisaidie. Naona nisaidie tu kwa sababu mwenyekiti wao wa mtaa, lakini lazima baada ya siku 3 4 nilipe. Yaani nashona mpaka na bado nashindwa kabisa ili niweze kukidhi mahitaji ya mwanangu. Jamani, mimi nilichokuwa naomba, kama kweli sheria ipo, mtu anayetaka kukaa juu ya sheria, Rais Magufuli, naomba tu muone, labda aeleweshe kwamba sheria ikoje, na hata kama ni hiyo sheria, lakini mtoto ambaye unamtambua, ambaye umemkuta, sio kwamba yeye umemkuta mtoto ameshazaliwa. Na licha ya hivyo, huyu mtoto jamani, mimi sikumlea mimi tangu ana miaka 2, amechukuliwa na bibi na babu ambao ni wakwe zetu, na familia yote inajua. Mama mdogo yupo, wajomba wapo, marehemu wote wanajua, lakini wamekuwa hawana nguvu sana. Jamani, naomba tu mnisaidie mwanangu mwenzenu kama kuna uwezekano, maanake nashindwa hata kumpeleka kliniki, labda kuchekiwa uti wa mgongo sasa hivi ukoje, au kuna maendeleo gani, nashindwa. Amevunjika miguu, yani mpaka unatoka kwenye imani ya Mungu unakwenda kwenye imani potofu, labda karogwa, lakini mwisho unasema Mwenyezi Mungu nisamee, lakini kutokana na matatizo yanayokukuta inabidi uchume dhambi. Unaweza ukasema fulani kamuumiza, kumbe pengine ni Mungu mwenyewe. Ndugu zangu, naomba tu mnisaidie mwanangu, hata kwenda kuchekiwa Muhimbili kwamba uti wa mgongo sasa hivi ukoje, labda inawezekana akafanyia kitu kingine, labda akaweza hata atembee na magongo tu. Mimi ni hayo tu.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Ndivyo ambavyo inakamilika mbeleko yetu ya siku ya leo kutoka Masika, manispaa ya Morogoro. Hii ni Kwetu ya Wasafi TV.